Unajua vile jinsi ambavyo nakuthamini na sihitaji chochote ambacho nilishakuletea mwanzo wake kikupite ama ukose follow up yake. Sasa ile story ambayo ilikuwa ikihusu swala la mjadala mzito wa diss track kati ya Young Lunya na Young Killer, ambapo jamvi lile likaongezeka mtu mmoja ambaye ni MEX CORTEX. Sasa MEX CORTEX bana, hivi karibuni alifanya interview kupitia kituo kikubwa tu cha television hapa nchini. Nazungumzia East Africa Radio na East Africa TV. Umeona bana. Sasa aliulizwa, alifanya interview kwa njia ya simu, akaulizwa kuhusiana na swala la yeye kuhusika kwenye diss track ama kuhusika kwenye kujibu diss track ya Freestyle Session 5 ya Young Lunya. Akasema kwamba aliulizwa kwamba watu wengi wanaona kwamba mchongo ulikuwa ukuhusu, ikawaje kwamba umeingia kwenye huo mchongo na wewe tena ukajihusisha humo wakati mchongo ni mchongo ambao unaonekana kabisa ulikuwa ukuhusu kwa namna yoyote. Yeye akasema kwamba yeye ameona kama Young Lunya anazingua, ni kama anajaribu kujitamba kila siku kwamba yeye ni yuko top, ni namba moja, namba moja, lakini haoni mabadiliko yoyote. So akaona kama kuna namna fulani ya kumweka sawa na kumchana dogo kwamba inabidi akae hivi, asikae kulia akae kushoto. Kama kweli namba moja basi tuone mabadiliko. Lakini pia akasema kwamba namna hata ukiangalia namna anavyo flow hajawahi kubadilika kila siku toka ameanza hadi sasa hivi ni mtu ambaye yeye ana flow kwa kelele mwanzo mwisho. Kwa hiyo anamuona kama anapiga kelele hivi, umeona bwana. Sasa kwa flow za Young Lunya mimi huaga jinsi ninavyomuonaga mkali, alafu kumbe anapiga kelele, napata mashaka. Umeona bwana. Lakini pia aliulizwa kuhusiana na swala la song kwamba umeisikiliza ile song unaipa credit ngapi? Akasema kwamba yeye ameisikiliza kwa vipande vipande, so kwa staili kama hiyo hawezi kutoa credit. Umeona bwana. Akaja pia akaulizwa kuhusiana na diss track ya Young Killer pia vile vile akasema ameisikiliza nao pia, lakini bado haijafika kwenye ule mtazamo ambao pengine alikuwa akiutarajia. Lakini pia kubwa zaidi amesema kwamba mule yeye kwenye hiyo diss track yake yeye aliyoitoa bado hajachana. Umeona bwana. Yani kwamba mule ameamua tu kwenda easy tu kumjibu dogo tu kumuelekeza na kumweka sawa, lakini hajachana. So si kwamba ataamua kuchana kutoa diss track ya kuchana itakuwa ni hatari zaidi. Hii ni Concept TV, steering wako unaitwa Sharp Shooter. Huyu alikuwa ni MEX CORTEX kwenye mjadala mzito ambao unamhusu yeye na Youngs, naweza nikaita hivyo Youngs, wanaitwa Young Killer pamoja na Young Lunya.